Kwa nini unajificha? Kwa nini hutaki kuishi kwenye muonekano wako? Muonekano wako mbaya ama?
Mzuri. Labda ulikuwa unahitaji kipindi na kuja hapa nije nimevua nguo au kichwa chini miguu juu. Mimi sichaguliwi muonekano. Mimi nachagua muonekano wa kuchukua. Nikiwa katika muonekano wangu, wanataka binadamu wasifanye kazi zao. Maana wewe mwenyewe utajuta. Utatamani wewe mwanaume unioe. Na hiko sio kilichonileta hapa.
Wewe ni namba ngapi?
45.
Tumeingiliwa. Kituo
Bagamoyo Road. Buma position. Via ya Kitopeni kwa Mashaka.
Wakuu ambao wamekutuma wanatoka wapi?
Bagamoyo Empire.
Mimi ni mtu pekee ambaye nilikuwa namwangalia Ibugwa kipindi chote hichi. Na najua wakuu wamekutuma kwa ajili hilo.
Na ndio maana nimeagizwa kwako, Mzuri Alamala. Sasa muda ndio umefika. Na tarehe zinakaribia. Muda umebaki mchache sana wa Ibugwa kujitambua kwamba yeye ni nani. Na sisi ndio viumbe pekee ambao tunahitajika kulifanikisha ile. Kama unavyojua, mchawi ambaye sasa hivi anatusumbua anakaribia kushindwa. Hivyo basi tunahitajika kufanya jambo kabla hiki kitu hajaenda kukitangaza kwa wakubwa ambao ni adui zetu. Maana yake anafanya kitu bila kutangaza ili mradi aweze kujipatia vyeo na tuzo. Na kitu ambacho ukijui, hii ni kama historia ya Musa na Firauni. Mzuri, Firauni alikuwa anamtafuta adui yake, na mwisho adui alilelewa katika familia yake. Kwa hiyo Zasha amemlea adui wa watu wengi. Mzuri, hiki kitu hata baba yake na Ibugwa hakijui kabisa. Hii siri alikuwa anaijua mama yake tu. Na mama yake amekufa kwa ajili ya hii siri, ili kumlinda mwana Ibugwa atimize malengo ya baadaye. Sasa huu ni wakati wetu. Na Ibugwa anasubiriwa na utawala. Kama unavyojua, kiti kina miaka mingi hakina mlisi. Na kuna watu wanataka kusubiri huyo mlisi wamuue ili kutengeneza mlisi wao. Na Zasha akiwa miongoni mwao. Lakini huyo kwetu ni mdogo tu. Kwa hiyo inabidi tuingie kazini kwa Ibugwa kujitambua.
Na mimi nashukuru kwa sababu muda wangu wa kubakia kwenye mji huu utakuwa umekwisha. Nami familia yangu itakuwa imenikumbuka sana.
Ila hujaniambia namba yako.
Nitakuonyesha kwenye utendaji wa kazi.
Haya, ongea, mimi sizidi hapa.
Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye hutambui thamani ya mwanamke wako? Yaani unaondokaje kwenye mtaa ambao mimi najua unaishi alafu unakuja kwenye mji mwingine? Ulitaka mimi nikutafute mpaka wapi? Alafu mwanaume wa mtu, mume wa mtu halali wa ndoa, unashikana na lile container pale. Eti anakuambia niangalie huku na unamshikashika tu. Hivi unajua kama wewe ni mume wangu?
Natafuta pa kuanzia, natafuta cha kukujibu. Unatafuta nikufumue au nikufanye nini?
Wewe. Tena mbona usinichanganye? Wewe ni mume wangu. Yaani nimekwambia popote nitakapokuona unafanya mambo ya kijinga, mimi na wewe.
Mimi naona kama namkose Mungu. Hii haiwezi kuwa baraka mfalme. Kwa sababu natafakari kwa kichwa changu binafsi bila kumshirikisha mtu yoyote. Kila nikifikiria naona mbona mimi napata majanga. Kwa nini hivi Mungu mimi nimeandikiwa majanga? Mimi Mungu nimekuwa na huyu mwanamke ndani, kaniletea mwanaume uso kwa uso, macho kwa macho, nimemuona. Mungu nimemuona. Sikumpiga, nimemkataa kistaarabu, nikaondoka na maumivu yamekaa sawa. Ananitafuta ili nimpige, ili niende jela. Mungu umeandikia mimi niende jela nikafie? Sikilia. Mungu, huwezi kuongea, sema naye kwa moyo moyo. Nitakupiga Janeti. Nitakubaluza. Kabisa nitakubaluza. We ni ex. Tushaachana. Na sitaki ufuatilie maisha yangu. Sitaki unisogelee au mpaka niseme nitangaze. Kwanza sikujui we ni nani?
Tena naomba unisikize hapa kwenye tumeachana. Sheria ipi ambayo imesema Janeti na Hebugwa waliachana? Sheria gani ambayo imetuandikisha kwamba mimi na wewe sio mke na mume tena?
Labda azia hapo kunielekeza. Labda mimi Janeti sielewi kwamba wewe sio mume wangu tena.
Kwani ulitumia sheria ipi wakati unaniambia nitoke kwenye nyumba yako ukiwa na mwanaume mwingine?
Ni akili yako kipumbavu.
Nitakupasua, nitakupiga. Akili ya kipumbavu. Kwa hiyo ulitaka yule mwanaume aniuie mle ndani, si ndio? Ulitaka aniuie mle ndani yule mwanaume?
Nani angeruhusu akuue sasa?
Kwa ulivyokuwa unanifukuza na umesimama kabisa kidete, kidede unataka niondoke.
Kwa sababu wewe hukutumia akili ya ziada.
Kwa akili gani ya ziada ningetumia pale unaponifukuza mbele ya mwanaume mwenzangu?
Ulitakiwa kubaki.
Nibaki nilazimisha kubaki kwenye nyumba yako, si ndio? Mimi na mke Mwarabu, mwafkasti, mrembo, mlimbwende, amejazia, mrefu ananishinda mimi, namtazama hivi kama twiga. Sikutaki.
Wewe.
Sikutaki. Nitakupeleka serikali ya mtaa, unajua. Unajua mimi sasa hivi na serikali ya mtaa na kesi nyingi. Kuna mtu nishafungua jalada lake, nitakufungulia la kwako sababu wewe unanilazimisha, unataka unibaki.
Nikufanyaje?
Nyonyoko. Unajisikia unataka unibake? Mimi unanibaka. Una cha kubakia, mimi cha kubakiwa sasa sina. Mimi nitakupeleka mimi sikutaki. Sikutaki, yani sikutaki. Sikutaki tena. Sikutaki tena, sikujui, sikufahamu, sina hisia na wewe. Jitazame. Mtu mwenyewe upo upo tu.
Hebu nisikilize. Naona unaongea sana afu hapo kama unanichamba.
Kuhusu nini?
Nilishakwambia popote utakapoenda nitakuwepo. Azifu wewe bado ni mume wangu.
Mimi sio. Wachiki, wachiki, wachiki.
Hebugwa.
Nimekuacha, achika king'ang'a. King'ang'a. Mimi wewe ni king'ang'a. Achika.
Ah, niambie naonekanaje?
Una muonekano mzuri. In short, hauna haja ya kutafuta jaji eti ajaji muonekano wako. Ni kwamba umependeza. Uko vizuri.
Product.
Sasa tunafanya drama ipi?
Hivi kichwa cha kakako kipoje kipoje bwana?
Yaani kakaangu kichwa chake jinsi kilivyo. Duara sio duara, yani pembe tatu sio pembe tatu, mraba sio mraba. Yaani kwa kifupi hata mwenyewe simuelewagi, yani sijawahi kuelewa kichwa chake kinavyosoma. Kwa sababu unaweza kumwambia hiki akajibu hiki.
Sijamaanisha yani umbo la kichwa chake, nimemaanisha alivoko kwenye ubongo wake, kwenye akili yake.
Mimi najua upande wake wa duara.
Sasa wifi yangu, kichwa kama hicho tutakiweza kweli?
Lakini wewe si ndio unamjua vizuri kwa sababu ushawahi kuishi naye na uko kwenye mahusiano naye hapo nyuma. Kwa hiyo unamjua vizuri, sio ni haja kama ya kuniuliza hapa.
Mimi nilikuwa naishi naye, lakini nilikuwa najua tu upande wake mmoja wa kichwa chake, hiyo pembe tatu. Kwa hiyo sasa hivi kichwa chake kikiwa mstatili au mraba tunafanyaje?
Mimi nina wazo. Kwa nini usimwambie kwamba una mtoto wake ambaye hapo zamani ulipokuwa kwenye mahusiano ulibeba mimba yake, ukajifungua mtoto, ukampeleka kwa mama yako wewe. Na sasa hivi mtoto anamtaka baba yake na tena analia kweli kweli, mizimu imesimama. Sasa kwa hiyo nahisi anaweza akakubali.
Hapana, hiyo haiwezekani. Kwa kichwa ulichonisimulia wewe na ninavyomjua mimi, itakuwa ni mbinu ya kitoto.
Sasa hapo tunafanyaje? Mimi mbinu yangu ndio hii hapo. Kama unaona alifai, basi kila mtu afuate mishi yake. Wewe nenda kivyako na mimi niende kivyangu. Kila mtu akaongee kivyake, ila kwa muda tofauti tofauti. Alafu kila mtu ataleta majibu hapa.
Hapo nimekuelewa unyama.
Oya bro. Vipi habari yako? Nakusalimia, habari yako? Unajua nikwambie kitu kaka? Dunia yote hii binadamu niliokutana nao, hakuna binadamu mzuri kama Lizi. Lizi ni binadamu wa peke yake. Kwanza Lizi anajua upendo ni nini. Lizi anajua thamani ya mtu. Lizi ni mwanamke mwenye upendo wa kweli. Lizi anaweza akakaa na mtu ambaye sio ndugu yake kwa upendo kama ndugu yake. Na maanisha Lizi kakamilika katika wanawake, yeye ni mwanamke. Nafikiri kidunia kama tungempa namba, basi tungempa namba 1. Hakuna sekta aliyopwaya. Lizi ni mrembo. Fikiria basi hilo kaka.
Alikwambia na uwezo wa kitanda?
We kaka, unanitusi au? Asa mambo ya kitandani mimi yananihusu nini hapa? Na tangia lini uanze kuongea mimi kuhusu mambo ya kitandani huko?
Wewe kama ni koadi, lazima utaulizwa maswali. Umekuja kukoadi afu uhitaji kuulizwa maswali. Mimi nakuuliza swali dogo tu. Sikujui kama mdogo wangu, nakujua kama koadi. Usiseme na kutusi wakati wewe mwenyewe umetanguliza matusi. Si unajua ukimwambia mtu mama yako hana akili, mtu hawezi kukujibu mama yako mstaarabu. Atakujibu na wewe mama yako hana akili, na bibi yako mwenda wazimu, na babu yako ni mchawi anaruka na paa usiku. Sasa nakuuliza swali nijibu. Alikuambia na uwezo wake wa kitanda?
Mimi namaanisha nataka uwe kwenye mahusiano naye. Au unaniambia mambo ya kitandani? Hebu kuwa naye bana, acha kuwa mbishi hivyo.
Swali langu lilikuwa dogo kwa sababu ndoa inabebwa na vitu vingi sana. Haiwezi kubebwa na muonekano tu wa nje peke yake. Wengine ni wazuri lakini hawajui kupika. Uzuri unazeeka. Wengine wanajua kupika lakini kitandani wabovu. Wengine hata kujisafisha hawajui.
Hayo ni mambo yenu binafsi. Mimi haya yanihusu.
Labda nikwambie kama umehitaji kuambiwa. Sasa unapoenda kumkualia mtu, unataka kujua yule mtu hataki kuona yule mtu kwa misingi gani. Vish Queen, mimi silazimishi udugu. Wewe upuuzi wako unaoniletea mbele yangu, kama vipi fanya mwisho. Mimi sio mbwa. Wewe kama umeamua kuwa mbwa, endelea kunusanusa harufu za watu na kuagizwa bila sababu. Ila ukija kuendelea, nitakachokufanya, mbona utajua kama wewe sio ndugu yangu? Kwa sababu inabidi nijifundishe kuwa na roho mbaya, kwa sababu tunashindwa kuelewana.
Kaka, tuheshimiane. Ndio kwamba unanidharau kiasi hiko au? Hayo mambo ya kitandani ya kwenu wenyewe. Wewe ukiwa naye unapungukiwa nini? Eh? Mbona unakuwa kaka mbishi kabisa? Hebu jielewe basi. Yaani kaka wengine wanajitambua.
Kama utaendelea kufuata nyayo yangu wakati nishaacha maisha yako, nilipokufikisha pana kutosha kuanza maisha, nitakufanya kitu kibaya. Weka mipaka.
Lizi,
Abema mdogo Zasha.
habari yako?
Salama, sijui za kwako.
Salama tu. Unaenda wapi?
Nilikuwa tu naenda hivi dukani.
Nafahamu unakoenda. Najua kama unaenda kwa Ibugwa, si ndio?
Ndiyo, naenda tu kumsalimia.
Ulichokosea ni kitu kimoja tu. Yaani kosa lako kubwa sana ulilofanya ni kumsaidia Vishi. Unajua Vishi na Ibugwa mimi ni maadui zangu wakubwa.
Kwa nini mama mdogo Zasha unasema hivyo?
Hivi unafahamu kama Vishi anatembea na kaka yake?
Eh?
Ndio ipo hivyo. Yaani Vishi anatembea na kaka yake Ibugwa. Iko mimi ndo kinachoniuma. Yaani roho inaniuma, huo ndo uadui wangu mkubwa sana kwao. Unajua wale mimi ni watoto wa dada yangu eh? Na dada yangu alikuwa mchawi na uchawi aliwaachia wao. Hivyo sasa sipendezwi nikiona wanafanya tabia yoyote mbaya. Na ndio maana nakwambia mimi na wale ni maadui. Hata hivyo, na ndio maana kwenye safari yako najua kama unaenda kwa Ibugwa, ila Ibugwa hatakusikiliza kwa chochote, kwa sababu tayari ana mahusiano na dada yake. Na hata huyo Vishi najua mmeongea mengi, mmeyapanga mengi, lakini hatakusaidia pia. Aizidi ipungue, atakuzungusha zungusha tu. Akija kwako mtaongea hili, akienda kwa Ibugwa atafanya vitu tofauti na mlichokipanga. Wewe nenda. Ukibaini ninachokiongea kina ukweli, nitafute. Mimi nitakupa mbinu ya kufanya.
Sawa mama mdogo Zasha. Asante.
We. Unaenda wapi?
Naenda kumsalimia mama mwenye nyumba yako.
Kila la heri.
Hivyo mbona ni mjeuri hivyo?
Ujeuri wangu hapo uko wapi?
Nilitaka nikujibuje? Nikwambie kwamba we mbwa, hapa sio banda au jalala la kuchukua mabaki.
Hivi unajua nyinyi ndio wale wanaume ambao mnawekwaga kwenye chupa na mnafua hadi chupi?
Ah, mimi ukiniweka kwenye chupa na vimba hata kama la chuma napasuka.
Kwa kuwa wewe ni nani mpaka uvimbe?
Hebugwa Halki. Iko hivi. Mungu alivyomuumba mwanadamu alimpa akili na alianza na Adamu. Mimi nikigundua na kupenda bila sababu ya msingi, umenitenda na kuniumiza afu na kupenda mpaka nifue chupi yako. Akili yangu inasema hii sio hali ya kawaida. Mwanaume yote anaotumia akili vizuri hawezi kupelekeshwa, lazima ashinde vita, na kushinda vita lazima ushindane na hisia zako. Kwa hiyo usije kujidanganya. Kwani mpaka unanifuata mimi kuniambia unataka unirudie? Unafikiri hujaloga wewe? Hakuna ex yoyote ambaye anataka kurudi kwa ex wake bila kuloga kwanza. Umeoga dawa, umejifusha, umefanyaje, umenipiga nuni na wau za kutosha, lakini nipo ngangali kwa sababu naelewa.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nijue unanipenda, hunipendi.
Yaani wewe nikupende kwa sababu zipi? Wewe ni mbwa uliozoea kula mabaki, uliokosa mfugaji, unaotembea barabarani, kwa lugha nyepesi ni koko kama nilivyokuambia. Unaotafuta jalala ili ule ushibe. Kwa hiyo umeshakosa sehemu maalum, unakuja kuangalia wapi uogoteze. Mbona umri wako bado mdogo? Endelea tu kudeti, endelea kufanya umalaya, endelea kutoka na masponsa. Sisi tunawaoneni tu mnavoruka na masponsa. Alafu umri ukienda, mrudi kwetu tuwachukue. Hatuna huo muda. Na sisi mkija tunapita, tunamega kiuni, tunaondoka zetu. Sisi sio mafala. Sisi hivi waelewa, tunaelewa. Kama kuna mwanaume wote haelewi hii kodi basi ndo aishike. Yaani ukiona mwanamke anadili sana na masponsa anakuacha kwa sababu ya pesa. Haja angalia akili yako kama ni utajiri wa baadaye. Akirudi wewe usiache kwanza. Pokea, kula kula, alafu tema ili asikie maumivu kama yeye ni fala kiwango gani. Toka mbele yangu.
Nishajua sasa hivi unayetoka naye. Unatoka na Vishi.
Yaani wewe unaropoka neno kama hilo. Ah, kweli umekuja kunitusi. Lakini kwa taarifa yako, mimi kama Muhawia tu. Hata ungesema na date na mama yangu, najua umekuja kunikasirisha nipate cha kufanya kwa sababu nimekukataa. Kwa hiyo mimi vyovyote utakavyoongea, ndo haya na date au si date, sikutaki. Mimi ni mwanaume mshenzi. Wewe unachotaka ni nini? Sikutaki, ondoka sasa.